Sababu nilikuwa na watu ya Westlands, sasa mumekuja kwa sababu Nairobi ni very important katika nchi yetu, kwa sababu Nairobi ndio capital city na ndio pia biashara yote ya Kenya iko, na wananchi wamejaa pale karibu milioni 6. Kura zenyewe tumefikisha 2.7. Hakuna mtu yeyote atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya bila kuungwa mkono na Nairobi. Na kwa hivyo mimi, kwa sababu pale iko 2.7 million votes, katika safari yangu ya kutafuta urais, kutafuta uongozi wa Jamhuri ya Kenya, niko na nia na nitatia bidii kutafuta hii kura ya Nairobi 2.7 ikuwe pande yangu. Pia tunataka Nairobi City tuchukue uongozi kama chama cha DCP. Watu wa Kenya walienda hasara sana kuchagua William Ruto kuwa president, na kila mtu nalia. Nchi imeharibika, amefanya Kenya kuwa nchi ya goons. Umeona ile maneno imefanyika jana Homabay, akijaribu kuzuia Sifuna na akina Babu Owino kuingia pale kwa Wajaluo. Na vile Ruto hajui hivi, Wajaluo tangu zamani ni watu ya opposition na ni watu hawezi sukumwa na nguvu, anasukuma the wrong people. Kama mambo yake imeharibika jana kuliko vile ilikuwa. This the Luo community is a very honorable community that has played a very important role in the liberation of this country. They are people who are very educated. They are people who are very intelligent. You cannot force them to vote for you. And you also cannot stop people from talking to them. The Luo nation wants to listen to everybody. They want to listen to Ruto and his allies. They want to listen to Sifuna. So stopping Sifuna and Babu to go and talk to the Luo people in Homabay is an insult to the community. Na watu wameumia sana pale. Karibu watu 5 wamekufa. Magari ya watu ya Linda Mwananchi karibu magari 8 imechomwa. Watu zaidi ya 60 wamejeruhiwa. Na police was part of that attack. Ndio ilikuwa na saidia goons kuumiza watu. Na mimi nataka niambie our brothers ya Wajaluo, msitumike na Kasongo kuumizana. Hivyo ndivyo alikuwa anafanya hapa Kikuyuni. Watu wetu wamechanuka, wamekataa. Wakikuyu wamesema hawatapiga Wakikuyu tena. Jana Moses Kuria amejaribu kupatia vijana pesa watupike Gatundu, wakachukua pesa wakazima simu wakaenda nyumbani. Tumefika pale Thika, huyu Alice Ng'ang'a ametafuta Wakikuyu ati watupige, wamechukua pesa, wamezima simu, wametoroka. I am so happy because mwaka mbili Ruto alikuwa anatumia Kimani Ichung'wah na Moses Kuria kupiganisha jamii, kupatia Wakikuyu pesa wapige Wakikuyu. Hao Wakikuyu nimewaongelesha, tumeongea, tumekubaliana as a community, hatutakubali tena kupiga mwenzako na ndugu yako. Pale Nairobi huyu Governor Sakaja alikuwa amejaza wahuni kupiga watu. Wakati agency akalete goons wakaumiza watu Nairobi. Siku tumevamiwa Mwiki PCA, Sakaja ametuma watu na ile MCA ya Umoja One anaitwa Loro, Ronaldo anapiga watu pale, ile MCA wa pale Mathare wanapiga watu pale. Lakini at least I'm happy jamii yetu ya Wakikuyu imerefuka. Imesema hakuna Mkikuyu atapiga mwingine. Pale Olokalao walipelekwa wapige watu wakagoma, na pesa wamechukua. Ikabidi Kasongo atume polisi wapige watu. Because there is no Kikuyu who is willing to fight another Kikuyu. And I'm so proud today. Katika safari yangu ya uongozi, ile jambo moja nimefaulu na nitajivunia maisha yangu. At least as a community tumekubaliana. Hakuna Mkikuyu atapatiwa pesa apige Mkikuyu mwenzake. I am very happy. Na nimefurahi sana. Sana sana sana. Sasa hao wenzetu wa Jaluo, please. Kwa nini mnapatiwa pesa wewe Onyango upige Okech? Kwa nini? Wale wameumia pale ni Wajaluo. Wenye kuwaumiza ni Wajaluo. Kasongo anacheka. Hapo mbeleni alikuwa anachekelea sisi jioni. Akiona Wakikuyu wakiumizana, Akikunywa ile maziwa ya kwao inaitwa mrusiki, anacheka mpaka jino inaonekana ile ya mwisho, akifurahi ati Wakikuyu wanaumizana. Sasa kwa Wakikuyu amekwama, ameingia kwa Wajaluo. Wajaluo wanapatia iko PS anaitwa Raymond Omolo. He's a chief goon katika nchi yetu. Na huyu Wanga, governor ya Homa Bay. Wamepatiwa pesa na Kasongo na Gudia. Tafuteni Wajaluo waumize Wajaluo wenzao. Our brothers from the Luo nation, please, we plead with you. How do you allow Ruto to give money to community members to hurt members of the same community? Na akifika kwa watu yake wa Kalenjin, hawezi pea vijana pesa wakapiga mtu, anawapeleka jeshi, wafundishwe, waandikwe, wakapigana na adu. Wengine anapeleka polisi. This man is very clever. The young men from his community, all of them, he has taken to the military, to the police, to KWS. For other communities, he gets foolish members of parliament. Take money, give your sons to go and fight members of your community. Lakini huwezi kuona Mkalenjin anaumiza mwingine. Vijana wote juzi kumekuwa na passing out parade. Out of 5,000, 3,000 ni watu ya jamii yake. Jamii zingine yote chukueni pesa, pea vijana wakatupe mawe. Mimi nilikuwa nauliza MPs wetu wakina Ichung'wah, hii passing out parade imekuwa juzi hapo Eldoret. Iko vijana ngapi kutoka jamii yetu? Iko watu walitoka Nairobi? There's nobody. Wewe Alice Ng'ang'a, chukua pesa, patia hiyo Wakikuyu wakapiga riji. Wewe Ichung'wah, chukua pesa, patia hao wakapiga huyu. Wewe PS Raymond Omolo, chukua pesa, patia Wajaluo wakapiga Wajaluo. Wewe Murkomen, weka vijana kwa lori, peleka Eldoret wachukuliwe jeshi. Eh? Wewe Aaron Cheruiyot, tafuta Wakipsigis, peleka Kiganjo waingie polisi. Wewe Ichung'wah, kuja chukua pesa, patia vijana wakatupe mawe. Hii watu wetu ni wajinga, si wajinga? How do you allow Ruto to pit community against one another? Yet his own community amewajaza kila pahali. Kama police National Service is ethnicized. OCS yote Nairobi si ni jamii yake? MaOCPD wote. Amefukuza jamii zingine zote kwa police command. Ameweka jamii yake Nairobi. Out of 33 OCSs, 26 ni watu yake. Nakuru wote ni watu yake. Kiambu watu yake. Kirinyaga watu yake. Murang'a watu yake. Amejaza watu yao kila pahali. The rest of us, chukueni pesa. Hii vijana wenu wanapiga kelele. Saturday inafika na Sunday siku ya mikutano. Wangoje hii siku 5, kazi iko weekend. Chukueni pesa, patieni vijana wachukue mapanga, wachukue mashoka, wakapiga watu yao. Waende wakachome.